Nataka nikuulize, je, umekataliwa na kila mtu? Je, unaumizwa na kila mtu? Je, maisha yako hayafai kwa sababu kuna watu uliwaamini wote wamegeuka ni wanyama kwenye maisha yako? Ni baba yako amegeuka ni mnyama, ni mama yako amegeuka ni mnyama, ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni bosi wako, wamegeuka ni watu wasiofaa kabisa kwenye maisha yako. Inawezekana umekaa, umetafakari, umeona kabisa ni bora ninywe sumu, ni bora nijiue, ni bora nijinyonge, kwa sababu thamani ya maisha yangu hapa duniani haipo, kwa sababu mimi sikubariki. Lakini swali langu la kukuuliza, kipindi kile unakuja hapa duniani ulikuja na nani? Je, ukiondoka utaondoka na nani? Je, hata ukijiua, je, umeondoka na wale waliokuchukia? Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani yanateseka bila kujua. Lazima tufikie hatua tuamini kwamba Yesu ndo msaada pekee wa kutupa amani, furaha, hata kama binadamu wote wamejitenga na wewe, hawataki kukupa furaha. Furaha iliyowekwa ndani yako katika Kristo ndo amani pekee itakupa mafanikio, itakupa ushindi, itakupa kibali, itakupa neema, itakupa uponyaji, itakupa mamlaka ya kimungu, na giza litajitenga na wewe. Watu wengi hapa duniani tunawalilia wanadamu, tunawatesekea wanadamu, tunawaabudu wanadamu, lakini wale ni makapi tu. Watu wamekukataa, wamekutenga. Acha kuogopa, Yesu yuko upande wako. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, lazima tujue adui zetu ni wa ndani kwetu. Kuna watu leo wanakuchukia, lakini mshangilie Mungu na kumfurahia kwa sababu maadui wako wazi wazi. Ni bora adui anayeonekana kwa macho, anayejiweka wazi, kuliko yule adui anayejifanya rafiki anakuwa kimya kimya. Mashambulizi yanapozidi, vikwazo vinapozidi, changamoto zinazozidi, watu wanapozidi kutuchukia, jua hapo neema ya Mungu inazidi kuwa upande wetu, ili itutetee, itulinde na tuimarike kwenye ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema kwamba majaribu yanapokuja lazima tukubali na kufurahi, kwa sababu ni kupitia kujaribiwa kwa imani tunapata saburi. Lakini pia Mungu akasema hatuwezi tukapewa majaribu zaidi ya uwezo wetu. Tunapojaribiwa sana, jua tuna nguvu kubwa ya kiroho ya kuweza kustawi na kuwa nyota hapa duniani. Maisha yako hapa duniani, hujaumbika kulia, hujaumbika kuteseka, hujaumbika kuangamia, hujaumbika kukosa mwelekeo, hujaumbika kushindwa. Umeumbika kuwa nyota, kuwa mtu mkuu. Hata watu wote wakukatae, hata dunia nzima ikukatae, Yesu atakutajirisha, Yesu atakulinda. Mwanadamu hawezi akakulinda, mwanadamu hawezi akakupa afya, mwanadamu hawezi akakupa uzima wa milele, mwanadamu hawezi akakupeleka mbinguni. Unachohitaji ni kujua password ya hapa duniani kwamba ni Yesu Kristo. Dunia nzima hata ifumbe macho juu yako, Yesu atafumbua macho. Unachohitaji ni kuwa mwaminifu kwake na kufata sheria yake, na kupa uhakika maisha ya hapa duniani umeumbika na Yesu alishakubariki. Hakuna yeyote wa kulaani hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.